Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo kwenye kitabu chetu Kitabu al-Musabbiati Tuhfatul Abrar, tuliishia ukurasa nambari 145. Haya maelezo ya chini huku sio maelezo mageni. Leo tutaingia kwenye ukurasa nambari 146. 146 inasema wa an Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Ibn Abbasi Mwenyezi Mungu aniwe radhi, radhiyallahu ta'ala anhuma, Mwenyezi Mungu awaye radhi. Qala, amesema Ibn Abbasi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala, mtu yoyote atakayesema jazallahu anna sayyidana Muhammad ma huwa ahluhu, jazallahu anna sayyidina Muhammad ma huwa ahluhu, mtu atakayesema hivi mara moja tu, basi ataaba 70 katiban, mtu huyu atapelekewa malaika 70,000 tena sabahan, wakati wa asubuhi. Ataaba 70 katiba alfa sabahin, mtu huyo atapelekewa malaika 70,000 kila siku wakati wa asubuhi atakapokuwa anasema maneno haya, jazallahu anna sayyidana Muhammad ma huwa ahluhu. Mara moja tu kwa siku ukisema hivyo, Mtume Muhammad anasema kila siku wakati wa asubuhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea malaika 70,000. Malaika wale watakuwa wanakuombea msamaha, wanasema Allahumma ighfir lahu, ya Rabbi msamehe madhambi yake, msamehe madhambi yake, msamehe madhambi yake. Ukisoma hii mara moja kwa siku, muda wowote, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jioni, jazallahu anna sayyidana Muhammad ma huwa ahluhu wa maluhu, utaletewa malaika 70,000 kila siku wakati wa asubuhi, na Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wale watakuombea msamaha na watakukinga na mabalaa. Tumwombe Allah tujalie kheri, tuwe ni wenye kuisoma hii uradi ili tupate faida hizo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.